Mkurugenzi uje apite pale aone kwamba jengo lile linajitosheleza huduma zote, ili wakina mama hawa na wananchi hawa wanapopata changamoto kwenye familia zao, basi wafike pale ofisi ya kijiji wamkute mtendaji wa kijiji na mtaalamu wa jambo hilo linalohusika. Kama ni mambo ya kilimo, nini changamoto, mbegu hazipatikani, madawa, migogoro ya wakulima na wafugaji wamechoka, basi wamkute mtendaji wa kijiji na afisa kilimo wa kijiji yuko pale. Kwa hiyo mimi mbunge natoa mabati 70. Kwa vile natoa mabati 70, sasa hicho kitakachofanyika na mkurugenzi, kama kitahitaji kuongeza chumba kingine, ninaweka reserve ya mifuko mingine 50 ya simenti. Sawa? Na nondo rola moja zije hapa. Rola 20 zije nondo, kwa sababu itahitaji msingi kama ule ule unyanyuliwe. Sawa jamani? Hapo ni nini? Kijiji oye! Samia oye! Na kwa vile mmefanya vizuri kwenye jengo la Chama cha Mapinduzi, ninawapa mifuko 100 ya sementi. Tena naomba kabisa katibu wangu mifuko ya sementi ije mapema, manake hapa hapana, hapahitaji mtaalamu, ni fundi tu. Na michanga ninavyoiona ipo tu pale, kazi ianze. Sawa jamani? Ili mwakani uchaguzi wetu wa chama tunahamia jengo jipya.
Naomba jengo lile ambalo tumelikagua, ninaomba leo useme neno tuweze kuwasaidia ofisi ile ya Chama cha Mapinduzi ili iweze kukamilika kutokana na Mungu atakuwa amekujalia. Lakini ombi langu la pili, kwa sababu tunao chama lakini tuna serikali, tunaomba ofisi yetu ile ya kijiji inayotazama uliko umesaidia, jinsi Mwenyezi Mungu atakapokuwa amekusaidia, angalau tuweze kupata bati na hata mifuko ya simenti ili kusudi tuweze kukamilisha sehemu ambayo tunaenda kutekeleza shughuli zetu za kila siku za serikali. Lakini pia na mambo mengine ambayo Mwenyezi Mungu atakuwa amekujalia, jinsi atakuwa amekujalia ili wananchi hao wa Lungo.
Tunaomba namba moja, utusaidie kuendeleza jengo letu la ofisi ya kijiji cha Lungo kwa hatua ya upauaji, ambapo tuna uhitaji wa bati 70, mifuko ya simenti 33 ikikupendeza, pamoja na gharama za ufundi kiasi cha shilingi milioni 2 na laki 4.